Shell Club has surprised numerous members in diverse counties across Kenya.
Waruako huku Kisumu dala. Mwasindaze Malindi, tumefika Malindi hatimaye ndugu zangu. Chamge, Rift Valley, Eldoret, Kameivana. Niko hapa Thika. Tumekuja moja kwa moja mpaka Masaku County.
And now, enjoy Shell Club Surprises Meru Edition.
Bantu ba Meru muga. Bantu ba Meru tunasema asante sana kwa kutukaribisha kaunti yenyu, lakini haki ya Mungu baba, ile baridi iko hapa ni ya kukata na shoka, lakini tunasema asante sana kwa kutukaribisha. Tumetoka kaunti nyingi na tumekuja hapa na watu wa Shell Club. Tuangalie wale Shell Club members wetu ambao ni wako loyal kwetu, wamedial *5, pitisha kitu baba. Wale ambao wamendayo, wale wamendayo *523# wakakuwa members ama wakaingia pale kupitia M-Pesa app, ndio tunakuja kuonana nao kidogo, tuseme asante kwa ajili ya loyalty yake. *523# members peke yake fika. Ya, abu.
Ah, nimeona wewe ni Shell Club member.
So gari mimi nimeshindwa kwa kweli.
Kwa nini?
School fees ya watoto, mmoja ako campus, mwingine ako college. Na mwingine atafanya exam kesho kwa sababu niko na balance ako last semester.
Uko na watoto wangapi?
Tatu.
Na mzee akusaidii?
Alipass.
Pole.
Miaka 6 sasa.
Pole sana.
Barua kibarua. Kasho.
Pole. Ya mashamba.
Pana panda miti iko juu.
Unalipwa how much per leaf?
1,000. Or 500 kazi kama ni
Thousand. Umemaliza kibarua?
sikupata.
Unaishi kwako?
Niko kwangu. Bwana aliniacha tu hapo.
Gari yako iko nyumbani kabisa.
Iko humu hapo.
So mmekuwa mkikunywa Shell kwa miaka ngapi?
Ai, tangu mzee akiwa hai.
Oh. Huyo wa shule unalipa ngapi mwenye
Amebakisha tu 20K maji.
ndio ameambiwa afanye kesho?
Sasa attachment hata sijui ataenda aje. Lakini naomba Mungu tu. Kiapewa hiyo kitabu ya attachment na afanye mtihani. Ndio sasa wa graduate. Unajua mtu anasikianga vibaya sana kama amefika mwisho.
Oh.
Na ni kung'ang'ana, nimeng'ang'ana. Si mchezo. Na huyo mdogo ndio ako Thika ameingia this year.
Huyo mwingine huyo mdogo unamlipia how much?
Ah, huyo ni 22,000.
Utaenda huko hivi. Lakini sasa ni mi naona hata hakuna haja uende ukihangaika tena uombeombe watu na bado imekupatia stress na wewe ni Shell Club member. So Shell Club itakupatia hiyo pesa yote 20,000.
Mungu. Ai. Mungu yangu leo aliamka na mimi. Mwenye kidogo. Huyu mwingine ako Thika.
Ako Thika.
Ni first year tu ameanza. Na anafanya mechanical engineering. Huyu analipanga 22,000.
Huyo pia tutakulipia 22,000 ya hiyo semester yenyewe.
Lakini Mungu akubariki.
Sawa. Ako kijana, si umpigie umwambie kesho aende afanye exam.
Hello Christine. Ukwirwo atiri, ruju ukathithia kigerio Shell bakambira mbeca iu ingi itigere ngiri 20 amwe ujukanagie na ibuku riria ria attachment. Agukwira Shell
Shell Club.
Shell Club.
Sasa Christine, habari, tuko na mam.
Hata nyumba hatujalipa.
Sasa tulikuwa naye hapa, katuambia unafaa kufanya exam kesho. So Shell Club, watu wa Shell Club watakulipia fee uende kesho ufanye exam ndio graduate. Sawa sawa. Ako sawa, analia juu ya furaha, mwambie.
Unajua ni kwa sababu ya furaha.
Andagwirua
Ulikuwa sema mjalipa rent gani hiyo?
yake ya Nairobi.
Inakuanga ngapi?
Tunalipanga 11,500 kwa sababu ya maji. Anaishi pale TRM. Ndio at least akalipia na shule. Unajua sikupanga mahali atatumianga transport kila siku. Naona kama Mungu amenisahau. Hapo watoto watatu hizo pesa.
Pole. Mungu hajakusahau. Tutakulipia mpaka hiyo rent ya msichana. Sasa Mungu hajakusahau. Ndiye amefanya tukakutana leo.
Nashukuru Mungu sana na nawaombea sana Mungu awazidishie neema.
Yeah, we thank God that every day we are able to come out here at Shell Club and touch lives. It's a bit emotional. We need to go with Mama Christine. So hapa madhe, hapa kote ni kwako? Oh, nice.
Huko ni mzee alikuwa amejenga kwa kijana.
Oh.
Sasa hizi nyumba zimekaa bila repair for a very long time, so hazina watu.
So hizi ulikuwa unazipeana for rentals?
Hii mbili, hii ni kijana nilikuwa naishi huku.
Okay.
Mother wakati alikuwa aliaga, tukahamia huku.
Okay, poa. Oh, Fiona, single mom.
Mi single mom.
Fee unalipa how much?
Nalipa 3000, ni public.
So sasa unajua hii ni mtoto wa mama pia tumekupata. Tutakulipia mwaka mzima huyu mtoto. Sasa poleni sana. Sio si rahisi. So tulipe hii 1 year, alafu tena ni kuongezea another year. So 2 years school fees yake tuko tumemaliza. Ni nini sana hiyo na misingi ya mzae?
Yeye alikuwa anateka poa. I say thank you.
Poa. So mam, ile nyumba ni nini imebaki ndio iweze kuingia renovations?
Hii floor ilibambuka, hata ile tiles mwenye alikuwa huku alivunja vunja.
Oh. Oh, ziko na tiles. Na uliaifanya quote mtu wa repairs akakuambia ni ngapi?
Zimekaa. Hii tulifanya akasema ni 36.
Rangi pamoja na tiles. But ikafanyiwa renovations pia zile mama haziomba tena.
Hazikosa mteja. Oh. So hiyo ndio umekuwa uko ukingojea 36,000. Yaani leo ilikuwa siku ya Mungu.
Aki, nitoka tu bila hope.
Eh? Ah, hope iko, nikwambia Mungu yuko. Sasa utaniwekea full tank hii na speed. Mama, ulikunywa vipawa lini mwisho? Wekewa vipawa leo, mujazie vipawa. Mnasikiaje sasa mami?
Haki nasikia kama ndoto. Mimi naona ni ndoto.
Hata nakwambia ni kuota tunaota.
Ukiota unavaa kujichuna uone unarudi live uone uko ni ukweli. Tutakupatia 36,000. Uende ufanye hizo nyumba renovation, ukianza kumalizia. Ni sawa sawa. Tunashukuru sana. Asante kwa kuwa loyal customer wetu. At least saa hizi kuna hope kidogo. Si ndio? Na tunashukuru Mungu.
Umetutoa mbali.
Asante. Ni mambo ya Mungu yote. Sawa sawa. Kwa hivyo nyumba mfanyie renovation, wewe ndio manager huko. Ehe. Uende usimamie fundi aingie kazi kesho. Utanitumia picha mahali zimefika, kazi ikianza, alafu tena zikiisha unitumie picha ndio tuanze kuziweka, watu waanze tuzi advertise. Sawa? Ndio watu waanze kukuja. Mambo yenu yote iko hapa, hiyo kitu yote tumesema iko hapa. Kwa hivyo hii italipwa yote. Kamata hapo. Mnasikia namna gani?
Nashukuru Mungu.
Asante, hata sisi tunashukuru. Asante kwa kuwa wa loyal kwa Shell. Ni hiyo tu kuingia Shell Club ndio imetushikanisha na tunashukuru sana.
To join Shell Club, dial *523# or access Shell Club in the M-Pesa app.